Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Unaangalia PTV Tanzania afu una subscribe vile vile, au sio? Unapata mambo mengi katika mitandao, kila kitu, yani kila kinga flengwe humu humu ndani ya PTV Tanzania, au sio? Check it.
Mimi tafsiri ninayopata ukitaja Zuchu najua kabisa ni msanii mkubwa anayekwenda kuja kuwa balozi wa nchi yetu kwa upande wa kina dada vile vile. Kwa sababu kina dada wapo wachache, lakini wanatakiwa waongezwe. Kuongezwa, je, watapitia daraja gani ili mradi na wao waonekane zaidi? Kwa hiyo mwisho wa siku tunasema kwamba tunashukuru Zuchu kaonekana kwenye jicho letu na kwenye moyo wetu. Maana jicho linafanya kazi nyingine na moyo inafanya kazi nyingine. Kwa hiyo tunaweza tukasema tunashukuru kwanza nyinyi watu wa media mmesupport mpaka Zuchu kaonekana.
Tunaomba waandishi wote tuingie ndani.
Umeona? Kwa hiyo la msingi sasa mimi kwa mimi sasa hiyo makelele tena nini?
Madam Helen atakuwa na nani? Tuingie ndani tukamilishe hili zoezi tuondoke. Naomba tuingie ndani.
Umeona? Kwa hiyo nyinyi kumsupport Zuchu na sisi tumeona Zuchu kwamba ana kipawa.
Waandishi,
Kwa hiyo la msingi mimi naomba support zenu tu, lakini tunaamini
tunaomba tuingie ndani waandishi jamani. Du.
nguvu yenu na yetu inaweza ikaleta maana.
Tuingie ndani waandishi.
Nguvu yenu na yetu.
Santos, tushirikiane, swala zito hili.
Tumeelewana sio? Baina sisi na nyinyi tukishirikiana, kwa sababu naye anafahamu siala.
Swala zito hili Santos. Waandishi wa habari tuingie ndani jamani, tutakula baadaye, tuingie ndani.
Tumeelewana hapo?
Yeah. Okay, fine.
Kwa hiyo la msingi sasa sisi tupo kwenye kusupport kwa kila kijana mwenye ndoto. Lakini na nyinyi vile mnatakiwa media mtumie nguvu hizo kusaidia.
Tuingie ndani waandishi.
Tunavyomsaidia Zuchu, hatumsaidii Zuchu kama Zuchu. Tunawasaidia Watanzania. Zuchu atakuwa na meneja, Zuchu atakuwa na watu wa kumpamba, Zuchu atakuwa na mafundi, Zuchu atakuwa na watu wa kumtengeneza nywele, wa kumtengeneza kope, wa kumfanyia urembo. Kwa hiyo ni tunatengeneza ajira mpya kwa watu wengine maskini Mungu, nao wapate mkate wa kila siku.
Nikirudi kidogo kwenye Moto Band ulikuwa na wasanii wa kiume tu. So inanipa picha kama mkubwa kidogo ulikuwa na wasiwasi kwamba Zuchu mtoto wa kike tutamweza na nini, ukuwa na wasiwasi huo kabla?
Yeah. Mimi uzuri hata kule mkubwa na nayo watoto wa kike walikuwepo, kwa nakumbuka wale mada sita. Wasiwasi unakuwepo kwa sababu mwisho wa siku wasanii wa kike kama vile unajua kila type wanapokwenda wanapata marafiki wapya. Au kama unavyoona star rafiki aliotoka naye zamani hatakuwa naye baada ya kuonekana kapata star. Kwa hiyo watoto wa kike wanaweza kuwa wanagilibiwa zidi zidi na hao mapedeje, hao wenye kidogo wenye nusura kidogo, maana yake anazungumzia mchele au mfuko. Kwa hiyo hawa ndio wanakuja kuharibiaga ndoto za watoto wa kike. Kwa hiyo lazima unakuwa na wasiwasi, lakini unasema namtanguliza Mungu mbele. Mungu ndo anajua kama huyu anakwenda wapi au huyu ataishia wapi.
Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku huwezi ukang'ang'ania tu bwana, huyu ataenda kweli, atafanyaje kweli? Tunashukuru tulipo na tulipofika, mwanzo mzuri.
Mimi nataka tumalizie na hili. Watoto wa kike wengi hawana umoja kabisa kwenye game sasa hivi na mabifu yamekuwa mengi. Zuchu mnamtengenezea mazingira gani hasa kushirikiana na watoto wa kike wenzake kwenye makolabo na nini?
Mimi nadhani Zuchu mwenyewe kazungumza pale, kasema mimi napenda, anapenda yeye, amesema nionane na dada yangu LJD angalau wanipe ule ukomando. Yeye alifikaje kwenye ukomando, yani ampe ujasiri. Kwa hiyo unaona kabisa yeye ni mtoto, kwa hiyo lazima asikilize waliomtangulia. Lakini mbali na hapo, unajua kwenye frame hizi za biashara lazima wewe kama unauza mafuta tano, mwenzio mafuta tano, mwenzio mafuta taa, lazima kutakuwa na ushindani. Lakini ushindani uwe kwenye biashara, usio tena kwenye kupoteza utaifa wenu. Kwa hiyo la msingi mimi naamini na yule yuko na watu kama sisi wenye malengo, wenye maono makubwa, sio kutengeneza upinzani afu hauna faida. Hatutokukaribisha ujinga huo.
Okay.
Sisi tutamwambia bwana, wale dada zako waheshimu, omba ushauri.
Tarehe 18 unaambia nini watu ambao wana wasiwasi kwamba haitakuwa ni siku nzuri, haitakuwa na vibe kubwa?
Tarehe 18, kwa sababu jambo tumeliandaa muda, lakini tarehe 18 watu waje. Na sisi mara nyingi tunaandaa burudani, hatuandai mtu aje kukasirika, hatuandai kuwe na shida shida. Kwa hiyo watu waje kuona mapinduzi, lakini na wengine wale watakuwa hawajabahatika. Na mimi kwa sababu vyombo tunavyo siku hizi vitakuwa viko live na wao watakuwa wanaona nyumbani. Maana kuna mtu aliuliza swali pale, oh, wengine wataonaje bwana, au watakuwaje? Siku ile ile moja kuna mwingine ataenda kutoa 50,000, lakini kuna mwingine atakaa nyumbani kwake kwa kununua kingamuzi tu anaangalia.
Okay.
Nimkaribishe jamani, mbona mnanikatia mic hata mimi jamani, mtaalamu mwenyewe. Nimkaribishe Mkubwa Fella ili aweze kulifungua hili gurudumu la leo. Asante sana.
Asante. Mwanzo yule ambaye nisalimie, sasa hivi nimeambiwa niseme. Habari za saizi, maana nasema sasa.
Mimi nashukuru sana. Kiufupi tu, maana tukiongea maneno mengi ataleta fitna. Kidhati tunapomuona Zuchu tunaweza tukasema tunatengeneza koo nyingine inayoweza kuja kusaidia mziki wetu upande wa kina mama. Zuchu namjua sana, na kumjua kwake kwanza alikuwa meneja mama yake. Alikuwa meneja, lakini baadaye kaja akapambana akaingia Wasafi. Nashukuru Nasibu, na Mungu azidi kukuongezea roho hiyo, na inshallah kisha kuongezea kuwa na moyo wa kuwa unasikia, lakini ni wacha nisaidie. Kwa sababu binadamu kwanza, nadhani wote tunajua, tuwe Waislamu tuwe Wakristo, tunajua kwenye matumbo mama yetu kwanza tunaanza kuumbwa sikio. Sikio. Alafu unakuja mdomo, mengine mengine yanakuja. Lakini kwanza sikio, kama mjui leo bebeni, mjue kwanza tunaumbwa sikio. Sikio maana yake kwamba lazima uwe msikivu. Na sikio lina tabia. Mabaya linasikiliza, mazuri linasikiliza, maamuzi unaye mwenyewe kwenye moyo wako. Kwa hiyo Nasibu, Mungu atakulipa sana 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 sana. Lakini na waandishi wa habari Mungu atawalipa mno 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 mno. Mmeanza kutusaidia siku nyingi, mnajua tunapita kwenye mishale mingi, lakini tunashukuru sasa na sisi tunasema hata wacha tuwaajiri wenzetu na wao vile vile waendeleze tasnia hii. Kwa hiyo leo tunamtangaza Zuchu, lakini vile vile hapa leo kaongea Lil Ommy tayari, na nyinyi mnaona kabisa picha hii. Kweli hawa watu focus yao haikuwa kujipendelea wao, kwa sababu leo mimi ningekupa labda kwenye upande wa redio au TV hivi, unaongea nini zidi ya kuwabania wasanii waliopita kwangu tu? Tumeelewana sijui eh? Tunaelewana pale tukitanguza sikio. Tukilitanguza sikio, ningekuwa mimi huyu salizinguo huyu, kaa pale, kaa pale, kaa pale. Lakini leo Nasibu na uongozi tukaona bora wachukuliwe watu wenye taaluma zao. Ndio maana leo tunamzungumzia hapa profesa. Profesa hata alipokuwa mwanzo huko profesa hakuonekana profesa. Profesa tumemwona sisi kwa sababu tunaona huyu profesa. Makofi kwa profesa. Na salamu inaomba kabla jeje Zuchu, profesa aonekane kidogo. Lakini mbali na hapo ndugu zangu, si tuliamua kwenda mbele. Tukasema tushikane, mimi, Tale, Salamu na Nasibu, imadi tupeleke mziki mbele. Lakini mwanzo tulikuwa tunachukuliwa kama nao nini? Lakini leo hawa nao nini tunaenda. Tunaona leo bwana mdogo tuna kampuni, alafu tuko naye. Unamkumbuka Chang'ombe kwa alikuwa tika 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 tika. Umeona? Lakini leo atakuongea anaongea kizungu mashallah. Kwa hiyo la msingi tunatengeneza watu tuje kusaidiana. Lakini tuna bahati moja wa Tanzania. 2015 tumepata Rais Magufuli. Mzee Magufuli ana ndoto sana na sisi vijana. Na ndio maana ukiangalia hata kwenye system huko vijana wako wengi mpaka la. Lakini na sisi tujue basi tunavyochaguliwa, tunavyoteuliwa, basi tumsaidie sana Mzee Magufuli. Kwa hiyo mimi hili naloliomba kwenu waandishi wa habari, 2020 ndio imeingia. Embu mzee katukopesha wema Mzee Magufuli, basi tumlipe kidogo, hususan mkoa wetu wa Dar es Salaam, aone mapinduzi yametokana na vijana, kapata kula nyingi. Asante Mheshimiwa Salam, lakini nataka nimalize, kuna neno langu la mwisho tu. Uji uliopoa hauwezi kutuunguza.
Pia swala la kusema muda watu wanafika muda fulani unatangazwa, lakini kiufupi tunajaribu kusema, unaposema muda fulani shughuli inaanza saa 2, ina maana unawapa nafasi watu wengine. Unajua hata kwenye harusi unasema harusi inaanza saa 3 inaisha saa fulani, lakini usipoacha watu wengine waingie, mwenye shughuli akaingia moja kwa moja, hata media haziwapi platform wale wengine wanaofika mwanzoni. Kwa hiyo tunajitahidi kuwa tunapoenda kwenye shughuli kuwa tuwape nafasi watu wote, na kuwa kuna kipengele cha rutini ya watu wanakuwa muda huyu anaingia muda huu, mtu huyu anaingia muda huu.
Design hiyo ndo muda tunaangalia zaidi, lakini kweli tutajirekebisha kwenye hilo swala na tutawahi, na tunaomba hata nyie media mnapokuwa katika red carpet muweke nafasi, mazingira mazuri ya kuweza watu wote.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Unaangalia PTV Tanzania afu una subscribe vile vile, au sio? Unapata mambo mengi katika mitandao, kila kitu, yani kila kinga flengwe humu humu ndani ya PTV Tanzania, au sio? Check it.